Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Tunaendelea na pale tulipokoma insha Allahu taala. Tulikoma kwenye pointi gani jana?
Alinsania
Al-Insania,
Lakini pointi gani?
misingi ya
misingi ya malezi ya Kiislamu.
Aha, misingi. Tukakoma kwenye insania.
Insania
Tulimaliza?
bado au
Tulisemaje?
lolote lile litalotokana na malezi ya Kiislamu ni jambo ambalo limezingatia utu.
Tumeelewana? Nani atapaelezea hapa? Amepaelewa vipi?
Kwa maana hayo malezi ya Kiislamu atakaolelewa huyo Muislamu au huyo mwanajamii au tayari yameangalia utu, kwa maana haliwezi kutoka nje ya ule ubinadamu wake yule mwanadamu, kwa maana hawezi kufanya mambo ambayo yako nje ya ubinadamu.
Ehe. Hapo ndi ya ubinadamu. Ehe, nani atapasherehesha zaidi kwa mujibu wa jamii ilivyo? Sababu siku zote unapotaka kusherehesha jambo, tumeelewana, utizame jamii ipo vipi, sababu lengo ni kuelekeza jamii, kuitoa iliko enda kombo, kuirejesha katika mkondo ulio sahihi. Na ndio maana tukazungumza, ndio maana nikakuelezeni kuhusu ukwimu na hawa wenzetu na nini. Wamefanya ijtihad kwa mujibu wa jamii ilivyokuwa enzi hizo, lakini kuna watu walikuwa na lao jambo, sababu tayari baadhi yao walikuwa wameshasoma. Kwa hiyo tuende kwa njia ya kurekebisha. Hapo mtu aweza akaelezeaje kuelekeza jamii, kuitoa iliko jamii, kuipeleka katika manhaji sahihi.
Yaani sehemu kama
Nimezungumzia Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini sijaimaliza, ni klipu 10 zipo internet. Ahlus Sunna wal Jamaa, talakian, istidlalan, fahman wa tatbiqan. Ni katika kuondoka na hivi vitabu kuwatanabaisha watu, lakini siwagusii. Mtu akisikiliza vizuri na akiona anakokwenda katika hizo manahiji aweza kagundua kitu. Kwa hiyo ni bilati ya Hasan. Kwa hiyo nani atapasherehesha hapo?
yaani haya mambo yanafanyikana katika jamii, tuseme pengine labda mavazi ya mwanamke ambayo yanamtoa katika ule utu wake aliomtakia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika pengine mwanamke avae hivi, ajistiri hivi, lakini wao wanakwenda kinyume na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitizama toto utaona kama tukajitoa katika ule utu ambao Mwenyezi Mungu alimtakia yeye.
Aha, ni sahihi. Na kinyume chake mafhumu mukhalafa, wanapotia doa Uislamu kwamba Uislamu unamrejesha mwanamke nyuma. Tumeelewa? Kwa hiyo unaondoka na miondoko kama hiyo katika kuelekeza watu, lakini uwe na dalili za kukinaisha kwamba kweli Uislamu haukumrejesha mwanamke nyuma. Yote hayo yanahitaji vitabu. Mtu apige kitabu vizuri, sababu ukikushanya lile na lile na lile linakusaidia katika kutengeneza hoja. Kwa hiyo asije na
Niongeze kitu kidogo. Vile vile haya malezi ya Kiislamu kwamba kwenda sambamba na maumbile yale ya mwanadamu, kwa sababu utaangalia kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha vazi, ni kwamba kutokana na maumbile ya mwanadamu kwamba lazima avae.
aha.
Unaweza kumkuta mtu yuko wazi, lakini kuna mtu kavaa tayari anaanza kujifunika, kwamba imekuwa na maumbile.
Aha, si tuliliashiria jana jamani kwamba mpaka leo hii kuna makabila kusini mwa Afrika uchi wa mnyama. Uchi wa mnyama. Zipo document ninazo hapa ningekuonesheni, lakini huo muda huu. Okay. Kwa hiyo hali ndio hiyo, tuwe sisi ni mabalozi wa Uislamu kuutetea popote unapotiwa doa. Tunaingia katika pointi ya tatu, shumul. Nini maana ya shumul?
Mkusanyiko.
Aha, Yani bila kubakisha jambo. Tumeelewana? Bila kubakisha jambo. Kwa hiyo tukisema shumuli zamani, ina maana Uislamu wetu au malezi, tunazungumzia tarbia. Shumuli zamani ina maana tutapopanga mikakati ya malezi. Kumbukeni jana tulisema tunatizama wapi tutokako, au sio? Wapi tulipo sasa hivi na wapi tuendapo. Tunapanga kitu ambacho kwa muda wote uliopita na huu tulionao na ujao kitakuwa kipo kinafaa, haki expire. Tumeelewana jamani? Shumuli makan, yani popote, iwe ni wapi wapi kinafaa. Iwe ni Afrika kinafaa, iwe ni Ulaya kinafaa, popote yani. Na hapa pana semina karibu ya masaa 8 kuzungumzia ubaya wa kanuni. Tunaelewana jamani? Hapa pana semina 8 kuzungumzia semina ya masaa 8 kuzungumzia nini? Kwa nini mimi sipo tayari kumpeleka mtu mahakamani kwa hoja kwamba nimeandikwa gazetini, au kwa hoja kwamba amenikosa ni jirani yangu, au hivi na hivi, niende nihukumiwe na sheria nani za kitawuti? Yeye ni ndugu yangu, nitapomwachia ni nini? Ni tanazul an haki min babu sadakat. Na pili, napiga ndege wawili kwa jiwe mmoja. Ndege wawili wa pili ni kwamba sipo tayari kwenda kuhukumiwa na sheria za nini? Za kitawuti. Sababu gani? Sheria zenyewe hazipo shamil makanan wa zamanan. Tizama kanuni ya hapa Tanzania ni tofauti na wapi?
Ulaya
Na ya Ulaya. Na yote inaitwa nini? Kanuni. Sijui kama tupo pamoja. Aha, zamana ni kivipi? Nani ataelezea zamana? Hazipo shamili zamana.
katika zama za Mtume walivyo na zama zetu ni vitu vile.
Huko atakuwa hakuelewi. Sababu lengo ni kwamba tunamtoa yule aliyezama na hizo fikra za kimagharibi. Tunamtoa kwenye fikra za kimagharibi kumleta katika fikra sahihi. Kwa hiyo ukiingia kwa njia hiyo, yeye haamini Uislamu. Ukimweleza mtume
Wao wenyewe pia pengine kila siku kanuni zao wanabadilisha.
Ndio hivyo. Tunaelewana? Hivyo mimi ndio nimekupatia jawabu. Sijakupatia jawabu ati. Vitu mnavyo lipatikane hivi feni tukizima hapa hapa kaliki hapa. Kwa nini? Joto. Lakini feni pa upepo kimya. Na hivyo hivyo nyinyi kila kitu mnacho. Lakini mnajua tena alelewavyo ndivyo akuwavyo. Walioondoka na nyinyi mwanzo wameondoka na nyinyi kwa miondoko ambayo kwamba mtu aweza kashindwa kupanga panga vitu. Hazipo shamil. Zamana ni kwamba mara o bunge tubadilishe.
Katiba
Tunaelewana jamani? Sasa mimi ndio niende kwenye kitu kinabadilika badilika. Bungeni wakijikuta ni wahuni wanatuletea nini? Kanuni za uhuni. Wanaume waolewe.
bangi iruhusiwe.
Bangi iruhusiwe. Ni zao kama mazao mengine. Na hali ya kuwa hata Biblia yenyewe imekataa bangi. Burhanian. Burhanian. Nani atachangamka? Jamani. Burhanian, nani atachangamka? Nimeshangaa mnaganda hapa. Wakati hii burhani tuliisoma sana kule uwanja wa ndege. Burhanian haithu masabata dalil. Hata kama jambo lenyewe utaliona haliingii Akilini kwako kwamba dalili imekuja ni hivi ni hivi. Allah amesema lidhakar mithl hazil unsayain. Tumeelewana? Wewe ukatumia akili ukasema ni zulma, haki sawa. Tumeelewana? Wewe hujui kwa nini Allah akasema lidhakar mithlu hadhi al-unsayain. Kwa hiyo wewe usisubiri, sababu haya ni malezi hivyo. Tunawalea wanetu wa kike kwamba wanetu Mwenyezi Mungu kahukumu kwamba nikifa mimi wewe utapewa ngapi? Nusu ya kaka yako. Tumeelewana? Tunamlea anakuwa na itikadi hiyo kiasi ambacho kwamba hata baada ya wewe kufa ikigawanywa mirathi asiende kudai naenda mahakamani. Vipo baadhi ya vitu ambavyo kwamba lau atavisimamia mwanamke mwenyewe vitaeleweka zaidi kuliko kusimamiwa na wanaume. Kivipi? Hizo kasoro ambazo wanazozitia kwenye dini kudai kwamba zimemnyima mwanamke baadhi ya vitu, tumeelewana? Tukawalea kwa tarbia ambayo watakubali vitu hivyo, hawalazimishwi wenyewe wakaenda kutetea kwamba hapa hatukunyanyaswa si kwa kadha kwa kadha kwa kadha. Yeye muhusika wanaimwambiwa umenyanyaswa, naye akasema nini? Hapana, sikunyanyaswa. Nani zaidi?
Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. Si ndio maana tukakaa na nyinyi? Ndio maana tukakaa na nyinyi. Hebu tizameni bai'atul aqaba. Kuna bai'atu niswani, mmekumbuka sira? Bai'atul aqaba, kuna bai'atul niswani. Kwa nini Rasul akakaa na wanawake? Sababu kuna baadhi ya vitu vimo ndani ya jamii wanafanya nini? Wanapewa fikra ambayo sio sahihi kuhusu vitu hivyo, na amekuja na kitu chengine ambacho kwamba pia watu watachukua nini? Baadhi ya vitu kutia doa. Kwa hiyo anawafanya wao waingie kwenye bai'atu niswan, kwenye bai'atul aqaba, wakafanya bai'a. Baada ya kufanya bai'a, wenyewe wanaenda kutetea hiyo hali yao wenyewe ya burhania. Tumeelewana kwamba burhania ni min haisu sabata adalili. Tumeelewana jamani? Tunaingia katika wasatia. Wasatia wa tawazun. Min usus alislam alwasatia wa tawazun.
Kidogo sana, maana hizi point za sasa hivi zinatokana na hizi shumuli zamani.
Ma
Hizi point sasa hivi zinatokana na hii shumuli zamani.
Pointi zipi?
Hii burhania na hiyo
Ni katika usus.
maana hii ni ya nne na ya tano, sio?
Nirejee tena tutazielewa.
Kuanzia wapi ma?
Wasichana ya tano au ya tatu na ya nne
Hiyo
Ya tano.
za sasa hivi.
Jana tulikoma pointi ya ngapi?
Ya nne na ya tano.
Kidogo.
ya pili.
Jana tulikoma pointi ya pili.
Insania.
Leo tumeongeza nini?
Shughuli zamani wal makani.
Tumeelewana? Ndio ya tatu hiyo. Ya nne
Burhania.
Burhania.
tumeelewana? Ya tano nini? Hii hapa.
Wasatia watawazi.
Wasatia wa tawazun. Nani ataielezea wasatia wa tawazun? Wakadhalika ja'alnakum ummatan.
Sasa
Au vipi jamani? Imejieleza tayari, imeshaeleweka. Hapa ni kuingia kwenye akida, watu wakazungumzia wasitia yenyewe ipoje kule kwenye akida. Wakiia nyingine, wakiia. Wakiia kivipi yani?
huko.
Kwanza wakiia inaeleweka kabla ya kuieleza kivipi? Naam?
Yaliyotokea natokezea.
Wakiia ina maana hali halisi, real life. Hali halisi ya maisha.
Malezi tunavyowalea watoto tunazingatia hali halisi ya maisha. Pahala ambapo tunapoona maisha haya yameanza kubadilika, kumbe wanetu tutizame wapi waweza wakaharibikiwa haraka. Hapo ndio tufanye nini? Tarkiz. Sijui mmenipata?
Bado bado
Na zama na zama ni mtihani. Kwenye miaka ya sisi ni watoto wadogo, miaka 70 huko na 9 na nini, mimi 71 amezaliwa. Kwa hiyo kwenye miaka 79 sisi ni wadogo. Hapo na miaka mingapi? 8. Tulikuwa hatuwezi tukapata kompyuta tukacheza game. Tumeelewana? Tupo pamoja? Lakini leo hii hapo miaka 8, leo hii mtoto wa miaka 6 anaenda hapo PlayStation. Tumeelewana jamani? Anaanza kuendesha. Ndio maana tukasema wakia. Tunatizama jamii inaenda vipi, mukhalafa utatokea katika jambo gani, huko ndio tunafanya tarkizi za zaidi katika malezi. Mmepapata? Tutaanza kurakiz, tusome kwanza hasara za zile gemu au vipi, na athari yake mbaya ndani ya jamii. Tizameni, hakuna chuo tena kwa gemu tu. Tumeelewana jamani? Skuli nayo ndio basi. Kumbe katika malezi yetu sasa hivi tufanye nini? Wanetu tuwafanye nini? Na
Tuweke bizi katika yale ambayo nayo yanawasaidia katika maisha yao ili waondokane na hayo mambo.
Tuweke
tuwaweke bize. Tumeelewana? Tuwaweke bize kiasi akose muda wa kwenda wapi?
Kwenye game.
Game. Lakini kuna hatari, kumbukeni tuna taasisi ngapi za malezi? Ya kwanza ni ipi?
Mama.
Ya pili? Ya tatu?
Skuli.
Haya, nyumbani waweza ukafanya fikra ya kumkeep busy. Atapoenda kwenye taasisi ya pili
Mtihani.
hii ya njiani, anaenda skuli au anaenda kwa bibi yake. Si yupo kwenye taasisi ya pili? Hakumbani na game station huko. Itakuwaje?
Kama hapa nyumbani patakuwa pemekaa sawa na kukaa sawa, upo uwezekano kwamba hapo asipe, yani asihisi chochote si lolote.
Nipe mama kukaa sawa kwenyewe.
Yani katika hayo malezi hata mtoto akashiba kiimani, kiasi ambacho wako wanaonekana hivyo kwamba ameshibishwa nyumbani na akatosheka, kwa nje anapita tu na zake, anajua si lolote si chochote, akaenda zake madrasa au akaenda kwa bibi na akarudi salama.
Lakini huoni kwamba akipita huko njiani aweza kaona kwamba wale wameendelea mashallah.
Ndio nasema si wote, kuna wengine wanaona hivyo na anaweza akakumbwa na hilo lilokuwa hapo njiani, lakini kuna wengine basi pia anabaki salama.
Ni sahihi unachokizungumza, lakini hapo ni kwa mtu mzima ama mtoto mdogo muda wote anakumbwa nalo. Aweza asiingie PlayStation, lakini moyoni mwake ikawa haya wale. Tumeelewana? Akaenda zake, lakini lipo moyoni. Tusaidie.
hata hiyo gemu kama una uwezo, kuna gemu nyingine ana ni za Kiislamu unaweza kumwekea
Bas. Tumeelewana jamani? Wakiia tunambana mtoto, lakini tunampatia fursa ya vile wanavyovipata wenziwe.
wenziwe.
Sio kwamba tumembana akajikuta yupo jela. Akitoka nje atashawishika na vitu vingi, lakini nyumbani naye ana game, anachezesha. Hata akipita PlayStation anaenda kwa bibi, haoni kwamba hiki ni kitu kipya anacho nyumbani. Ndio wakiia yenyewe. Sasa tukizungumzia kwamba game Za Kiislamu. Hamuoni kwamba ipo haja tuwapate watu ambao watakwenda kusoma kompyuta wenye dini yao? Kwani mtu kusoma kompyuta itamtoa katika dini?
Hapana.
Hakuna.
Waende wasome kompyuta, waende wa specialize kiasi ambacho kwamba watutengenezee game za Kiislamu. Sijui kama tupo pamoja. Lakini tukijifanya kwamba sisi skuli ndio hamnazo, sijui hivi na hivi. Lakini kaeni makini sasa. Kuna watu wanahujumu manhaj ya maswahaba na mtume wetu. Watu wanaihujumu kivipi? Wanatumia hoja kwamba utamuona mtu anasema sijui mkeo avae niqabu, halafu mkeo akiumwa anampeleka hospitali, akimpeleka hospitali anafika huko dokta anamwambia baki nje, mke ndio anafanya nini? Anaingia ndani, halafu anamwambia mke vua nguo zote. Wanahujumu nini? Niqab. Waweza usione athari ya maneno haya, lakini athari yake ni kwamba sisi hatuna maana wakati tunasema nini? Hijabu almar'a, na hali ya kuwa dokta tukimpeleka wapi? Hospitali, aweza akamwachia niqabu akamvua nguo zote. Hapo tutakuwa tumefanya. Hizo ndio dawa zinazofanywa. Tupo pamoja? Si mmeviona hivi vitu? Muwafuatilie. Muwafuatilie. Maneno yana athari mbaya katika dini.